3 mwezi Januari mwaka 2024. Hizi ni taarifa za Kirk Machweo. Mtazamaji, tufuatilie moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube, ambapo tunakuletea taarifa hizi vile vile moja kwa moja. Mamlaka ya kushughulika na pesa pamoja na mali yasiyodaiwa sasa inaomba umma kujitokeza na kudai takriban shilingi bilioni 63 ambazo imepokea kutoka kwa mabenki, kampuni za bima na mashirika nchini. Mamlaka hiyo imepanga shughuli ya siku 3 ya kuwapokeza wanaodai mali hiyo katika uwanja wa Moi, kaunti ya Embu, ambapo itasaidia wahusika kujaza karatasi za kudai. Mwanahabari wetu Kelvin Moshiri anatufungulia jamvi la taarifa zetu.
Idadi ya pesa na mali yasiyodaiwa inaendelea kuongezeka maradufu, swala ambalo limeshinikiza mamlaka husika kurai wananchi kujitokeza na kudai.
Down from our peers up to him.
Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa mamlaka ya kushughulika na pesa zisizodaiwa, Daktari Kigo Njenga, amesema kufikia sasa wameweza kuwapa wahusika zaidi ya shilingi bilioni 2 katika kipindi cha miaka 2 iliyopita.
Tuko nazo ni bilioni 63. Out of that, bilioni 33 ni cash taslim na bilioni 30 ni shares, value of shares.
Afisa mkuu mtendaji wa mamlaka hiyo John Mwangi ameelekeza wale ambao wanadai mali ya marehemu wao kuwa na vibali kutoka kwa afisi za serikali ili kuzipokea.
Especially if you had shares, we have share registrars, so they'll provide you that information. And once you get those documentation, if it's your own assets, then you are committing that within 14 days we have paid you.
Akiunga mkono kauli ya Mwangi, hakimu mkuu Pauline Mulika amesema kuwa mahakama nchini zinashikilia pesa nyingi zikiwemo za haki ya thamana ambazo watuhumiwa hawakudai baada ya kesi kuisha.
If you're a mama mboga, somebody owes you 50,000, we are calling upon you, come to court, we'll give you judgment within 60 days. We also have court annexed mediation for the Embu people. You don't need to really tell everybody to kutane kotini. You can talk and agree.
Mamlaka hiyo inapania kugawa shilingi bilioni 32 ifikapo siku ya Jumanne hadi Ijumaa katika uwanja wa Moi. Kelvin Mushiri, Kirk Machweo.
Naam, shukran sana Kelvin Moshiri kwa taarifa hiyo. Sasa mtazamaji, tusonge mbele na mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya ameandikisha ripoti na tume ya kupambana na maadili na ufisadi nchini EACC baada ya kutakiwa kufika mbele ya tume hiyo kufuatia tuhuma kuwa alimshambulia mwakilishi wadi Peter Indimuli Walunya. Baada ya kuandikisha taarifa yake katika makao makuu ya tume hiyo, Salasya aliandamana na mawakili wake. Amesema kuwa atashirikiana na tume hiyo ya EACC. Hata hivyo, mbunge huyo ameikejeli EACC kutokana na kile ametaja ni upendeleo katika kuwachukulia hatua viongozi ambao wanakiuka maadili.
Hii mambo ya vitengo ya EACC lazima zitumike on equal basis. Usione ya kwamba ule mwingine anaitwa na ule mwingine. I'm the only member of parliament ama kiongozi wa kwanza ati kuletwa mbele ya EACC na maneno ati ya assault, allegation ya assault. Na maneno ya assault na conduct na mambo ya ethics, hiyo ni maneno ya appointing authority. Na appointing authority ya maneno ya kuangalia mienendo ya mbunge ni mwananchi ndio ako na nguvu ya hiyo maneno.
Tumewaeleza ya kwamba mheshimiwa anahitaji malalamishi ambaye yameletwa dhidi yake ili aweze kujibu hayo malalamishi vilivyo, kwa sababu bila kupewa stakabadhi ambazo zimeleta malalamishi hawezi kujitetea vile inatakana.
I do not want to preempt what is happening. Every case has its own merits, and after the probe, the outcome of that probe will guide the actions to be taken, if
Kwingineko, majaji wa mahakama ya juu wametekeleza agizo lao lililompiga Marufuku wakili Ahmed Nasir Abdullahi mahakamani kufika mbele yake. Majaji wa mahakama ya upeo leo wakijiondoa kutoka kesi iliyowasilisha mbele yake. Majaji hao wa mahakama ya juu walidinda kusikiza kesi ambapo wakili Ahmed Nasir alikuwa akiwasilisha kesi ya familia moja mahakamani iliyokuwa ikihusisha umiliki wa kipande cha ardhi dhidi ya familia ya hayati Daniel Moi. Kupigwa marufuku kwa wakili Ahmed Nasir kunatokana na matamshi yake kwenye mitandao ya kijamii, vile vile katika mahojiano yake mbalimbali kwenye vyombo vya habari akitilia doa utendakazi wa mahakama.
Whose reputation and integrity he never tires in assaulting. For the foregoing reasons, the six justices of this court now present to hear this matter in the absence of Ouko Supreme Court judge who is currently indisposed, now suo motu makes this formal order recusing themselves from hearing this matter as long as Mr. Ahmed Nasir Abdullahi, Senior Counsel, is appearing either by himself, through an employee of his law firm, or any other person holding his brief or acting pursuant to his instructions in this consolidated.
Namna naibu rais Rigathi Gachagua amefutilia mbali kauli kuhusu siasa za urithi wa mwaka 2027 katika eneo la Mlima Kenya. Akizungumza leo hii kwenye makao rasmi ya naibu rais mtaani Karen, Gachagua amesema kuwa yeye hababaishwi na kauli za kisiasa kwani ni wakati wa kuwahudumia Wakenya. Kauli yake ikijiri baada ya kufanya kikao na wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Nyandarua kuhusu mikakati ya kuangamiza matumizi ya mihadarati.
And I really want to thank the County Assembly of Nyandarua for supporting me in such a strong manner by creating the right laws to deal with this problem. And we are going to succeed. In the next 2-3 weeks, I'll be meeting all the chiefs and assistant chiefs from the entire region, because I met the higher levels, the higher echelons. I met the OCSs, the ACCs, the DCCs. I want to meet the grassroots people to come and support your effort, because just like you, they are grassroots people. We are not relenting on this war. Many people are trying to sell me fear that these people who drink and the ones who drink and the ones who sell are very active politically, and my political life can come to an end. I know you are being threatened the same way. What we are saying is, if by enacting laws to protect the next generation from extinction, if by making sure the law is applied strictly to save the next generation from extinction, if that will bring our political career to an end, so be it. I don't think there is any need for any leader to lead a drunken population. I don't think there is any pride for me to be deputy president and everybody where I go, they are all staggering and they are sleeping in ditches. I would like to lead sober people, dignified people. That is how you enjoy leadership. People who are prosperous, people who work hard, people who are smart, people who are able to take care of their children, people who are able to take care of their families. No leader worth his salt want to lead a drunken population, broken homes, people who are battered, young people sleeping in the trenches, staggering in meetings. I don't think any leader worth his salt would be interested in leading that kind of population.
Kwingineko, Rais William Ruto ameendelea kusisitiza kuwa ni sharti serikali ikabiliane na ufisadi ili kupisha nafasi kwa miradi ya maendeleo kutekelezwa kikamilifu.
Akizungumza, rais ameshikilia kuwa hakuna miradi ya serikali ambayo itaendelea iwapo ufisadi ungalipo. Akizindua chuo cha mafunzo ya kiufundi eneo la Gilgil, Ruto amerai kuwa serikali itaweka kipaumbele maslahi ya vijana, huku naibu wake Rigathi Gachagua akishikilia msimamo kuwa wanaunga mkono utekelezwaji wa mipango walioahidi Wakenya.
Not all of them can be able to access the computers at their homes. It's not quite affordable. So with this provision that you have
3,000 computers like this across Kenya in all our TVETs. I want to ask all institutions of government, wale walio bunge, wale walio katika judiciary, sisi tulio katika executive, tuungane kuhakikisha ya kwamba vijana mamilioni wa Kenya wanapata nafasi ya ajira katika taifa lao kupitia mpango maalum ya housing na zile mipango ingine tumeweka kama serikali.
Hii region yetu inaitwa Mount Kenya, Your Excellency. Tulikuunga mkono mia kwa mia. Kweli ama uongo? And we are united as a region behind our president. And that is the way it shall be. I want us to be very, very careful because we want a united people so that we can have a united country. Hatutaki mtu yeyote ambaye anaweza kugawanya watu kwa misingi ya kikaunti.
Na mambo ya kupanga vile wale watu wakora katikati huko wananyanyasa wananchi. Hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice na viongozi, speaker wa bunge, na tumekubaliana kukabiliana na wafisadi wote pamoja na wakora na matapeli na hawa maland grabbers.
Na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameshinikiza uongozi wa chama hicho kuweka juhudi kuhakikisha kuwa wanasajili wanachama zaidi katika kipindi kilichoko kabla ya mwaka 2027. Odinga ambaye yuko kwenye ziara katika kaunti ya Taita Taveta amesema kuwa muungano wa upinzani Azimio One Kenya umesimama pamoja.
Hapa nataka kuhakikishia kwamba kuanzia leo kwenda mbele tunataka kuandikisha wanachama wengi so that mara nyingine ukija hapa hatutakuwa namba 22, tutakuwa katika ile top 10. Hiyo ninakuhakikishia hapa Tana River.
Baba, Tana River mzima imeongea, gavana, Tana River nzima ishaweza kunguruma, huku ni ODM. Na mimi nawaambia tena Wakenya na wale wana Tana River, ikifika mwaka 2027 sisi msimamo wetu bado huu baba, tunaamini ya kuwa bado has the power to become the president of this country.
Raila Amolo Odinga has been tested and tested and tested, but he's moving and moving and he has stood the test of time.
Kama vyama hizi ziko na nguvu, ndio Azimio inakuwa na nguvu. The constituent parties of Azimio must be strong. Kwa sababu naona sisi tunajaribu sasa kuimarisha chama chetu cha ODM. A strong ODM means a strong Azimio. A strong Wiper means a strong Azimio. Na Jubilee na kadhalika, hata na Kenya. Kwa sababu sisi tunaimarisha ODM ili Azimio iweze kuwa na nguvu.
Na kwingineko, kikundi cha Muslim World League katika kaunti ya Garissa kimewapa waathiriwa wa mafuriko ya mvua za El Nino chakula cha msaada pamoja na vifaa vingine wanapojiandaa kurudi makazi yao ya asili. Waathiriwa hao 1,000 walilazimika kuhama makwao mwishoni mwa mwaka jana baada ya nyumba zao kuharibiwa na mafuriko hayo na kuacha bila makao. Mwanahabari wetu Valerie Wachira ana taarifa hiyo kwa kina.
Takriban waathiriwa wa mafuriko 1,000 katika kaunti ya Garissa wamepokea chakula cha msaada pamoja na vifaa vingine kutoka kwa kikundi cha Muslim World League ili kuwasaidia wanapojiandaa kurejea katika makazi yao ya asili ifikapo mwisho wa mwezi. Ingawa watu wengi walioathiriwa na mafuriko ya mvua za El Nino mwishoni mwa mwaka jana Wamerejea manyumbani mwao, baadhi yao haswa kutoka maeneo yaliyoathirika zaidi hawajaweza kurejea kwa sababu nyumba zao ziliharibiwa kabisa na maji ya mafuriko hayo.
Hatuna manyumba za kuishi, tumeketi hapa angalau tupate msaada na pesa ya kujenga nayo manyumba.
Akizungumza wakati wa zoezi la kuwapa chakula hicho cha msaada, mkurugenzi wa Muslim World League nchini Daktari Hassan Mohamed Idris amesema pamoja na msaada huo wa chakula, shirika lake liko tayari kuwasaidia waathiriwa katika ujenzi wa nyumba zao ili warudi katika hali zao za hapo awali.
Sisi kama Muslim World League, na ndiyo moja katika main ya ajenda zetu kusaidia wale watu wote waliodhurika na majanga ya aina yoyote kama vile mafuriko ama vile janga la njaa. Na kama tulivyoona hali yao mpaka sasa hii, watu hawa wanaishi katika mahema, na moja pia katika ajenda za Muslim World League kuwajengea watu nyumba zao ambazo ziko katika hali duni. Na mimi kama director nimeona hali kama hii, na insha Allah nita make my efforts ili tuje kuweza kufanya jambo lolote katika kuwasaidia hawa watu, kama kuwarudisha katika sehemu zao ili warudi kama vile walivyokuwa kama zamani.
Chifu wa eneo la Iftin Harat Maalim amesema kuwa wale walioathirika zaidi na mafuriko ni wale wa kutoka maeneo ya Ziwani, Bakuyu na Madhengeni kando ya mto Tana.
Na hawa watu walitoka area ambayo inaitwa Ziwani, area inaitwa Bakuyu, area ambayo inaitwa Madhengeni, na huwa hawa kila saa huwa wanaathirika. Kila saa tukipata maji ya kifura na ikileta shida kwa hawa wakaaji ambayo hiyo area ambayo nimewaeleza huwa wanapatanga shida.
Nikiripotia Kirk Machweo, jina langu ni Val Wachira.
Na mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuwa tumekuandalia kutoka meza yetu ya Kirk Machweo siku hii ya 23 mwezi Januari mwaka 2024. Jina langu ni Aidah Munzatsi na kutakia usiku mwanana, tupatane tena Maulana atakaporidhia.